Maana nimekuja kumsupport hapa.
Jamhuri Stadium.
Pengine unaweza ukazungumziaje sasa tamasha hili leo na kuwa sehemu ya wachezaji pia ambao wamefunga kwenye mchezo wa leo?
Alikuwa anashuhudia mechi hii ngumu kwelikweli, mbungi. Studio tutulie kidogo, kwa sababu interviews zinaendelea, lakini naomba
Rudie tena.
Tukianza kwenye kushangilia baada ya kufunga bao lako, lakini pia tamasha kwa ujumla, lilikuwa ni tamasha la aina gani kwa upande wako?
mwanamuziki wetu, huu ndio wakati wa kuja kupiga kumalizia ile show yetu. DJ jiandae hapo, J Combat, njoo sogea uwe karibu.
Mimi nimefurahi kuja hapa kucheza, kwa hiyo nikifunga lazima ni celebrate, si ndio?
Hebu tuambie maana ya ile shangilia yako, kwa sababu tumekwisha kuzoea na ile shangilia. Mtuambie unamaanisha nini unaposhangilia namna ile?
Nimefurahi tu kwa sababu ni miezi mingi sijacheza, kwa hiyo kama leo nimekuja kucheza, kufanya mazoezi alafu nimeweza kufunga goli. I just have to be happy, ndio maana I celebrate like that.
Lakini hujanijibu bado maana ya ile shangilia yako.
Ni utani tu.
Kwa sababu wewe ni mtu wa utani pia.
Hapana, sio hivyo. Leo ni siku ya nini, kuenjoy, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kucheza kwa serious au hatuwezi kufanya vitu kama nini, so just enjoyment tu.
Unazungumziaje hili? Timu Kibwana amekuwa mnyonge tokea tamasha hili lianzishwa mbele ya Job.
Kwenye nini kikao pale dressing room alina leo lazima, kwa sababu miaka 5 sijui kila siku anafunga, kwa hiyo leo lazima, kwa hiyo lazima tumsaidie kushinda mechi.
Leo hii mmempa ushindi. Imepita anafunga yeye. Timu Job anasema kwamba kabla ya mechi mlikuwa mnamwaga mwaga vile vitu ndio vimepelekea bwana.
Ndio, unamjua Penta?
Ndio.
Penta ni mganga kushinda mechi.
Kushinda. Kwa ndo mmefanya naye kazi leo.
Ndio.
Huyo ndo kahusika kumfunga Job.
Alikuwa nyuma yetu ndio.
Mmepania bwana.
Super Ben, tutegemee kukuona sasa kwenye timu gani msimu huu kwa timu?
Wewe ni tatizo sana wewe jamani.
Kwa nini?
Tumekuja leo alafu unaongea kitu kingine.
Sasa tuambie mchezaji gani leo umeenjoy sana naye na kwa sababu hujakutana naye kwa muda mrefu zaidi?
Sasa.
Mimi nimefurahi tu kuja hapa na nashukuru namshukuru Kibwana because kuja hapa kuona marafiki wangu, it's just fun, so I'm happy to see all of them. Asante sana.
Asante.
Niliona mashabiki walikuwa wamefurahi, lakini wa Utopolo hawafurahi. Kwa nini?
Ulijuaje?
Niliangalia kuna mmoja alikuwa hapa alikuwa ananitukana, najua ni Utopolo.
Kwani wewe sasa wewe unacheza mpira unaangalia na jukwaani?
Si ni vita. Mimi kila siku kuna vita kichwani, kwa hiyo
Unataka kusema kwamba upande wa pili hawakupendi?
ndio.